Usitumbue macho kama kunguni aliyokanyagwa. Yaani wewe wakuvaa chupi yangu mimi?
Sio mimi mama.
Sio wewe.
Kidawa.
Kidawa?
Hawezi hata kusema neno nakupenda kwa mwanamke. Kwa kifupi mwanangu mdomo zege.
Mdomo zege?
Nimeweka kauzio.
Mganga Kibwabwadu, nilijua tu utafika hapa, ndio maana nimeweka huu uzio.
Unadhani kaka uzio kana uwezo kunizuia mimi? Sasa nisikilize. Nimekuja kuzungumza yote kuwa nyinyi ni vyura na si binadamu wa kawaida.
Mganga Kibwabwadu, ilikuwa na haja gani ya kunileta hapa? Ingalia kwa utakuja kutusaliti.
Kati ya nyinyi na mimi, nani msaliti? Kama si ninyi. Sasa ubaya bwela.
Hii ndio dawa ya watu wajeuri kama ninyi. Mama Chura, Mganga Kibwabwadu alifika nyumbani, lakini nilifanikisha kumdhibiti,
na lengo lake ni lile lile la kutaka kukutana na Mama Kumi na kumweleza yote ambayo anafahamu kuhusu sisi.
Mama Chura, ule mpango ulioniagiza jana wa kwenda kumzuru Fatuma umeshindikana. Kuna kiumbe cha ajabu kilitokea. Kwa hiyo ule mpango umeshindikana kabisa.
Najua hizi zote ni mbinu za mganga Kibwabwadu. Loveness, fanya juu chini kuendelea kumdhibiti ili patikane ile ituku. Maana bila kufanya hivyo tutaumbuka au kudhalilika hivi punde. Naomba ujitahidi sana, maana muda si mrefu tunaenda kuumbuka.
Kweli? Unajua kuna watu wanachukulia mimi fresh, yaani anachukulia poa. Kina nani hao shogangu Suseni? Dawa, wenzangu wote wamelipa hela yao. Kwani mimi hata kunilipa?
Subiri kwanza. Ina maana wewe shoga yangu umeenda hadi kwa ameshindwa kukupa hela.
Mimi bado hajanilipa hela yangu.
Shida yako shoga yangu, umezidi upole na upole ndio unaokuponza
Na mimi ni mtoto wa mwanamke mwenzio. Kuteleza sio kuanguka, mpenzi wangu. Naomba nisamehe. Basi hata kama hutaki kunipa msamaha, nakuomba upokee hata zawadi zangu.
Hivi wewe nishakwambiaje?
Mbona king'ang'a wewe? Kwanza sikupendi, pili sikuhitaji, tatu sikutaki, nne sina haja na wewe.
Hivyo wewe umeambiwa utakiwe? Kakwambia hakutaki. Maana naona umekaa umechacha tena huna hela, wajifanya kuja kwa Kidawa, kuja kumletea vizawadi kusudi Kidawa arudi kwako aje kubinua, maana gari la mshahara kwako. Ndio maana yake. Huwezi kujitafutia. Alafu hivi wewe huna hata huruma eh? Yaani wenzako tuna matatizo, Fatuma kapotea mpaka leo hajaonekana. Tunachanganyikiwa, maisha magumu, hela hatuna, tunahangaika. Unakuja kutaka kujifanya kujileta kuleta vizawadi. Wewe mwanzo sio kujifanya kuja kumchuna kuchukua hela kwake. Tangu lini umeanza kuleta zawadi wewe? Sasa sikiza nikwambie. Si umesikia ule msemo wa marehemu kafa tena eh? Sasa wewe leo utazikwa na mke wa marehemu. Wewe si usikie? Umerudi tena eh? Sasa leo nataka nikuonyeshe kama Masai shuka si memang'ati. Yeye amesimama anafanya nini?
Amna mama, sisi tuko tunapita tu.
Piteni nendeni. Waangalie viuno vao. Kama hivi apeleka salamu kwa tano. Kwendeni kule.
Yaani alivyo nusu mtu nusu binadamu.
Kumbe ni samaki. Sasa mwenzie akabidi amsubiri ng'ambo ya mto. Yeye akatoka mtoni taratibu akaenda ng'ambo ya baby. Mimi kumbe nakuhadisia, haupo hapa kabisa.
Umesemaje?
Una mawazo gani?
Bibi, unajua mimi nimechoka na vituko vya humu ndani.
Vituko gani?
Unajua mzee Barongo amefikia tu ananiita mimi chura. Wewe ndio unashinda na mimi, unakaa na mimi, unalala na mimi. Ushawahi kuona mabadiliko yote kuhusu mimi? Namwambia mama.
Mpaka mama?
Ndio. Kama anipendi si aniambie. Mimi nimemkosea nini yule mzee?
Sasa baby, huyu mzee Barongo ananitafuta. Uwe chula, uwe kenge, uwe mjusi, uwe hata mamba, nimekuchagua mwenyewe. Na kipenda choro, ula nyama mbichi baby. Na kama ukibadilika kuwa chura, na mimi nitakuwa chura. Kama ukibadilika kuwa kenge, na mimi nitakuwa kenge tu.
Baby, kumbuka maneno yako.
Kweli baby.
Kuna kitu kimoja naomba uchague. Mzee Barongo aende nyumbani kwake akalinde kuku na mifugo mingine, ama abaki hapa na akuombe msamaha wewe Loveness.
Abaki hapa aje aniombe msamaha.
Msamaha tu baby.
Ndiyo, amenikosea.
Basi sawa, nitamwambia akuombe msamaha. Umeridhika?
Ndiyo, nimefurahi.
Kweli umefurahi kabisa. Kweli baby.
Wako hivi tunamwachaje? Tunamwachaje yule eh? Hivi una masiala eh? Wewe bichekeni wewe mfahamu? Wewe bichekeni umfahamu? Unamjua kabisa bifu lake kilianzisha huu mtaa mzima huu. Hamna kulinyamazisha mama. Wewe pale umeona kabisa pale kilichokuwa kinaendelea. Twende pale tuende na mibicho yetu pale tunapeleka yule mama tuanzishie eh? Mimi sitaki mama, sitaki. Kama wewe unaweza kaendelea na bifu lako. Lile kule shuzi lako kamalizane nalo. Ila kwa upande wangu, ndugu yangu mimi hapana. Yule mama yule namuogopa. Tusije tukazalilika huu mtaa mzima kisa tu huyo nani unamdai. Sitaki. Ondoka, malizana nalo peke yako.
Yaani si watu wengine wapoje? Ah.
Baba.
Eh, mama.
Vipi leo mbona mapema?
Ah, mwanangu tunajua hizi kazi tena siku nyingine lazima ujitahidi.
Sema kweli baba, kazi ni muhimu. Ndio kwa na kila siku ndio hivi. Mshahara ungekuwa mwingi, tungekuwa tuna hela nyingi. Alafu baba, nimekumbuka kitu.
Ndio.
Jana ulivyonituma kule bondeni kwa mama mdogo.
Ndio.
Mama, unajua nini nimekutana nacho?
Eh.
Nimekutana na chura. Sio mmoja, vyura.
Na nini?
Wanapiga makelele hatari.
Wewe kusikia wanasema Barongo, Barongo.
Kwani vyura wanaongea?
Mama, hii dunia hii. Ah, mimi nawe kazini. Haya, usio wasiwasi.
Wewe dogo, safari hii naongea na wewe, yaani safari hii yasipokuwa mapenzi kitakuwa kipigo. Alafu kama chizi vile au chizi karogwa tena ni.
Zawadi ya kumigamba ya kuminja ya kumia.
Fatuma. Fatuma kawa chizi.
Naam boss.
kuna taarifa nimezisikia, naona haziko sawa kabisa. Hivi ni kweli mzee Balongo, wewe wakumwita mke wangu Loveness chula? Mke wangu Loveness ni chula, mimi Kumigamba naishi na chula. Una maana ya kwamba sisi wote wawili ni vyura. Mzee Balongo, imekaje? Sasa mzee Balongo, mimi nilikuja hapa kwako na jambo moja tu. Mimi na jambo moja tu. Naomba unithibitishie kwamba mke wangu Loveness ni chula.
Si useme?
Hapana. Sio chura boss.
Kumbe ulikuwa unamaanisha nini?
Hapana mzee, ni utani tu.
Utani. Kama mke wangu mimi Loveness sio chula, kwa nini umwite chula? Basi tufanye kitu kimoja kizuri. Umemkosea mke wangu, umenikosea mimi na hata mama yangu pia. Cha kufanya mzee Balongo, ningependa muombe msamaha mke wangu Loveness.
We mzee, si uniombe samani, unasubiri nini?
Samahani madam.
Nimekusamehe, lakini usirudie tena.
Rizika.
Ndio. Ndio, nimefurahi kwanza.
Mara nyingine chunga domo lako.
Asante sana.
Wewe msukuma umerudi tena eh? Kwa hiyo ule unga niliokupa kutosha kuja kufuata pumba. Ah, njoo nikupe pumba.
Mama, kuna jambo la serious
Jambo la serious kitu gani? Kitu gani nikuulize? Wewe hujasikia eh? Nikusikia tena. Aha, kumbe